Tukizungumzia wana hip hop katika mji wa Uvira, tutasikia Cash B, Gaspar pamoja na King Knife na wengine wengi sana kama vile Horizon Gang. Lakini kutokana na hilo, kuna mtu ambaye amejitokeza, msanii chipukizi GARABOY Simba, kusema kwamba hakuna mwana hip hop yoyote mjini kwa sababu wote ni mavi, hakuna anayeimba hip hop. Ili akiwa na maana gani? Nimetaka tu nipite na hili kutokana na jinsi ambavyo jamaa ni mtu ambaye tumemzoea sana kutupa vijembe huku akiwa akilinganishwa kwani yeye ni chawa wa msanii Mr. Gav. Hivi kutokana na hoja zake yuko sahihi kweli pindi ambapo tunaona wana hip hop wako wengi zaidi na wanajaa kibao katika mji na kazi zinakuwa zinaendelea kufanyika? Ni kisa gani ambacho kimempelekea azungumze kwamba kuna pop imezima mazima kabisa? Kuna kitu gani ambacho kilichukua kimempelekea hivyo, au kuna kiki ambazo anazitafuta? Katika maneno yake katika post yake ya page ya Facebook amezungumza kwamba hip hop imezima mazima na hakuna hip hop pale, ni mavi tu ya. Hili jambo amelizungumza kutokana na nini? Kuonyesha kwamba wana hip hop siku hizi hawatoi, hawaiti, hawafanyi nini? Au amezungumza kwamba hakuna wimbo wa hip hop ambao utakaochukua nafasi katika mwaka huu katika awadi yoyote kutokana na jinsi ambavyo wamekuwa na ukimya mrefu wao, na tumeona mambo mengi sana ambayo hata kwa sasa hivi tunaendelea kushuhudia vipaji ambavyo vinavyoibuka kila kukicha vya wana hip hop. Malengo gani ambayo sasa ambayo alikuwa nayo GARABOY Simba? Maoni yako pia kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho alichokizungumza. Je, wewe unaonaje kuhusiana na hili? Unakubaliana na maoni yake au vipi? Kutokana na hilo nimeona sio mbaya kumtafuta mchizi GARABOY Simba pamoja na King Knife pia Cash B si kumwacha, ili tujue ni kwa nini hili dongo limewaelekeza wao wana hip hop pamoja na Junior Jeda ambaye tumepiga mawili matatu ili kuzungumzia kuhusiana na hoja hizi za GARABOY Simba katika siku ya leo. Bana, hizi ndo sauti zao nikiwa ninazungumza na GARABOY, na katika kufunguka ambako amefunguka na amezungumza mambo mengi sana pamoja na ujio wa studio mpya mwaka 2025. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaandaliwa na kuna mapya mengi zaidi, na amefunguka pia anaweza kuwa na uwezo kutokana na jinsi ambavyo dhaifu katika njia ya hip hop, anaweza katoa hata wimbo wa hip hop na ikaiti zaidi na ikawa vizuri, tofauti na jinsi ambavyo watu ambao tunawategemea kwa wana hip hop wakafanya. Sasa hii ndio maongezi ambayo nimekusogezea katika siku ya leo, kusikiliza kile ambacho tulikuwa tunaongea na GARABOY Simba ambaye amefunguka mambo mengi sana, akisema sababu ambazo zilipelekea yeye kuzungumza kuwa hakuna hip hop mjini. Na pia baada ya kuongea hayo, baadhi ya majamaa kama vile Cash B na wengine hawakuwahi kuitika mwito kuhusiana na kuchangia hili, kwa kuonyesha kwamba wako tayari zaidi, wako tayari kuchangia swala hili la madai ya GARABOY Simba. Bana, tusikilize GARABOY Simba alivyokuwa akiongea baada tu tunapiga story kuhusiana na hii mada. Nilipomuuliza maswali matatu mfululizo na kuhusiana na kwa nini amezungumza maneno hayo, na pindi ambapo tunaamini kwamba kuna wana hip hop mjini, na isitoshe pia kuna kuwa na Koto Technology. Nimeuliza kuhusiana na hilo ni nini na kwa nini baada tu ya kupata management amepeleka ujumbe kwa magavalwa wote ambao ni mashabiki wa Gav badala ya kupeleka ujumbe kwa mashabiki wake kama GARABOY Simba. Kwa hiyo bana, ndo huyu hapa na kusogezea kwa sauti kabisa, usikilize kwa makini kuhusiana na kile ambacho alikuwa akijibia maswali yangu.
Naona nikwambie kwamba swali ambalo unaniuliza hapa, swali la kwanza kusema kwamba hivi kuna sababu gani za msingi kusema kwamba Uvira hip hop hakuna na imezima mazima. Spito, sikia nikwambie, kusema kweli mwaka huu sijasikia ngoma yoyote ya hip hop. Sijasikia hit, sijasikia kabisa, sijasikia, hamna. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni sababu tosha ya kusema kwamba hip hop inashuka, kwa sababu kuanza mwaka na kumaliza bila hit ya hip hop ni mapungufu sana sana, na ndo hiyo ni ushahidi pekee ya kuonyesha kwamba muziki wa hip hop umeshuka sana, na wasanii hawana creativity tena, Wale wasanii ambao tulikuwa tunawazoea. Unaona tatizo msanii na alikuwa wasanii wa hip hop nakuta una mtindo mmoja tu wa aina ya muziki, unaona? Yaani ubadiliki, unaona? Ubadiliki tu, unamjua King Knife abadilikagi. Yaani ukisikia nyimbo unasema King Knife huyu. Hiyo ilikuwa tatizo, sababu itafikia wakati watu wanakuzoea, unaona? Watu wameshazoea ile hali ya aina ya muziki ambayo umefanya inapita na wakati na wewe vile unapita. Sasa inabidi wasanii wawe hip hop inaomba vingi, naomba kubadilika, unaona? Naomba kubadilika. So samahani siko nisionekane fundi sana, sababu hasira zikinipanda mimi naweza nikafanya hata ngoma ya hip hop kuwapatia correction. Ndio swali la pili hapo naniuliza Koto Technology ni nini na inajihusisha na mambo gani hasa? Koto Technology ni entreprise sana sana ya mambo ya mtandao, na pia wanatumika Kampala, Goma, wapo Kongo, wapo Goma na wapo Kampala, pia wako Bunia, wako pia Beni, wako pia Butembo, Beni, Butembo, Bunia, Goma na Kampala. Unaona? Kwa hiyo wanafanya biashara vingi kama kuimprime ma t-shirt, mambo mengine, lakini pia wanajihusisha sana na mambo ya mitandao na media zipo, wanafanya mambo mengi sana. Sasa mwaka huu kuna wasanii ambao watawasimamia, na katika harakati za kusimamia wasanii hao wakani contact, walikuwa kuna wakati tuna linki zangu, walikutana linki zangu, wakaniona nafaa, wakani contact, wakaniambia issue, nikasikia, wakanilipia nauli mpaka Goma, nikaenda tukaongea, mambo yakaisha. Nikaona ofisi zao, nikasaini mikataba, tukaelewana namna ya kutumika, na hivyo ndio hivyo tutafungua studio. Tutafungua studio mwaka kesho 2025 hapo. Mimi nadhani tunabaki na miezi kama 2-3 hivi. Nadhani itakuwa miongoni mwa wasanii ambao watakuwa wanamiliki studio na mambo mengine tu, so hatutaki kuongea. Kwa hiyo tumsubirie kazi, sababu ndio itakuwa ndo the first time kutumika chini ya management ya uhakika. Ya uhakika. Naona pia umeuliza baada ya kuwa chini ya management hii, kwa nini ujumbe wako umeuelekeza kwa mashabiki wa Mr. Gavi wa Gavelwa badala ya mashabiki wako? Spito, unanifurahisha sana. Unanifurahisha sana ndugu yangu. Unajua nikwambie kitu. Mimi ni familia ya Bagavalois. Sawa? Kwa sababu mimi nilikuwa Gavelwa depuis. Depuis sijakuwa msanii nilikuwa Gavelwa. Mr. Gavi ni mmoja kati ya wasanii ambao walini inspire, na kama niliingia kwenye muziki ni kwa sababu yake, sababu nilikuwa naupenda muziki, lakini sikuwa naupendaga muziki wa nyumbani, nisikudanganye. Nilikuwa mpenzi wa muziki sana toka ningali mdogo, lakini muziki wa nyumbani sikuwa naupendaga sana. Na ukaja kukatokea aina fulani hivi ya muziki ambayo ukaanza kunipush nianze kupenda muziki wa nyumbani, sababu kulikuwa kuna mabadiliko fulani ambayo Mr. Gavi alikuja nayo, akaanza kufanya kazi ambazo zinaeleweka, kufanya video ambayo huwezi kuikalifia direct kama ni Uvira, tofauti na zamani ambao tulikuwa tukisikia muziki ama ukiona video unapita nasema vya Uvira hivi, unaona vya Uvira hivi. So mtindo ambao Gavi alikuja nao ukanipush sana kuanza kutamani nyimbo za Uvira, kazi za Uvira. Nikatokea kuwa mtu ambaye nilimpenda Mr. Gavi sana, ndio nikaanza kugavelwa. Unasikia? Ndio nikaanza kugavelwa hapo. Unaona? Kwa sababu ndio ninakuwa msanii ndio niko moja wa familia. Ndio hivyo ndugu yangu. Yaani mimi Ni moja kati ya wanafamilia wa Gavelo. Kwa hiyo nikijiadresse kwa familia bangu haina tatizo, sababu mi mashabiki zangu nabo ni Bagavelo. Unajua nini nakwambia, nijiadresse kwa Bagavelo. Of course nijiadresse sana kwa Bagavelo kwa sababu na mashabiki wangu ni Bagavelo, na kwa sababu ukinipenda mimi lazima umpende Fosa. Mi ni mtoto, Gave ni baba, sawa? Gave ni mfalme, mi ni prince. Sasa inakuwaje baba kikuwa Mfulero, manake mtoto naye atakuwa Mfulero. Baba akiwa Mbembe, manake mtoto naye atakuwa Mbembe. Kwa hiyo ndio maana nijiadresse kwa Gavelo, donc juu mimi niko wabo déjà. Ndio hivyo ndugu yangu, elewa hivyo ndugu yangu, baba akikuwa Mbembe mtoto atakuwa.